Bwana apewe sifa, watu wa Mungu popote pale mlipo. Karibuni sana katika kipindi hiki kizuri kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na leo pia tuko na mtumishi wa Mungu Pastor James Siro, na viko vitu vingi ambavyo tunajifunza toka kwake kuhusiana na mambo ya Mungu na neno la Mungu kwa ujumla. Mtumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amina baba, Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri kabisa, ninamshukuru Mungu, niko vizuri, nina afya njema na kazi ya Mungu inasonga mbele.
Ndio, ndio, ndio. Siku moja uliwahi kuniambia, ukaniambia kwamba kuna aina ya vifungo ambavyo mtu anaweza akafungwa kupitia ardhi, ambavyo hata kama ni ujenzi na nini kwake asiweze kufanya jambo na mambo mengine ya namna hiyo.
Ndiyo, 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 lolote, ndiyo.
Tueleze vizuri kuhusiana na hiyo kitu.
Basi naomba nishukuru Mungu.
Amina.
Baba yangu, ninakushukuru tena, ni siku nyingine tena Mungu ambapo nimepata kibali kuwapo tena mbele zako. Wepo wengi walitamani waweze kujifunza, hawajaweza kusimama kama leo baba yangu nilivyo mahali hapa. Roho Mtakatifu, nakusihi, naomba unitumie kama chombo, na hata Bwana wasikilizaji wako wote wape masikio ya Roho, e Bwana, waende wafumbue masikio yao na macho yao, waweze kusikia, waweze kuona na kuelewa, katika jina la Yesu. Neno lako kasema taishi kwa mkate bali kwa neno, bali Bwana watu wako sasa tuende kuimarika kujifunza katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la siku ya leo nasema namna ardhi inavyoweza kutumika kufunga, kukufunga ama kufunga mtu. Ardhi inaweza kutumika kukufunga mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana ya kwanza tujue neno ardhi. Ardhi ni nini? Ardhi ni udongo ambao tunaukanyaga mahali kokote tuliko, ule inaitwa ardhi, ama kwa lugha rahisi inaitwa nchi. Unaposoma kwenye Biblia pameandika neno nchi, maana yake ni udongo, ardhi.
Sawa.
Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi, maana kwamba akaumba mbingu akaumba na ardhi. Kwa tukisoma kitabu cha Mwanzo, nisome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 11. Naomba unisomee
Mwanzo sura ya kwanza.
mstari wa 11.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11.
Moja wenyewe ndiyo.
Mungu akasema,
Mungu akasema
nchi na itoe majani,
nchi na itoe majani.
mche utoao mbegu.
Maana kwamba nchi itoe nini? Maana kwamba ardhi itoe majani.
Sawa.
Ndiyo.
Mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Kumbe leo tunaona tunaposema ardhi ni ile nchi ambayo sisi watu wa Mungu tunaishi ndani yake, tuko juu ya hiyo ardhi tunaikanyaga. Kwa ardhi ina kazi kubwa. Ardhi ina kazi kubwa kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Soma na Mwanzo hiyo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3:19.
Mwanzo 3:19.
Ndiyo.
Neno linasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Ndiyo. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Ndiyo. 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 Amen. Kumbe tunaona sasa kwamba asili nini? Asili ya mwanadamu, asili ya mwili, asili ya nini?
Ya mwanadamu.
Huu mwili. Asili ya nini?
Mwili.
Asili ya mwili ni ardhi hii hapa. Yaani asili ya mwili ni ardhi. Ndio maana tunapokufa roho inatoka inaenda kwa Baba, lakini mwili unaenda wapi?
Ardhini.
Ulikotoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona asili ya mwili ni ardhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ndicho chanzo sawa cha uumbaji wa mwanadamu.
Ndio. Amina.
Yaani ardhi ndio chanzo cha nini? Cha uumbaji wa mwanadamu.
Uumbaji.
Ndio maana anasema tutairudia nini? Tutairudia ardhi.
Ardhi.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wa giza, hebu nisikilize vizuri mahali hapa sasa.
Amina.
Watu wa giza wanatumia ardhi kukufunga kwa sababu ardhi ndiyo mtu mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mchawi akitaka kufunga usizae, lazima cha kwanza awinde nyayo za miguu yako ambazo zimekanyaga kwenye ardhi. Akitaka kufunga usiweze kumiliki chochote, cha kwanza anawinda nyayo za miguu yako ambazo zimekanyaga kwenye nini? Kwenye ardhi. Akitaka kufunga ndoa yako iharibike, lazima achukue nyayo, maana kwamba anapochukua nyayo amechukua mtu, sio amechukua ardhi. Yaani anapochukua zile nyayo, maana kwamba amechukua mtu, maana ndiye mwenyewe, maana mtu si ni ardhi.
Ndio.
Ndio maana anakuwinda, atatuma watu watakuja kwako, wakishabeba zile nyayo wamekubeba wewe. Ulimwengu wa giza wamebeba mtu, hawajabeba nyayo.
Ndio.
Wanapotaka kuiba nafsi wanabeba nyayo, ndio waje kubeba nafsi yako, wabebe mafanikio, wanaiba, wanabeba nyayo za miguu yako ili kusudi wakufunge usimiliki, maana miguu ni umiliki.
Ndio.
Wanabeba nyayo, wakufunga usimiliki, lazima wabebe nyayo.
So.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe ardhi, Bwana asifiwe sana, kwa sababu ardhi ndio mtu mwenyewe.
Amen.
Watu wengi wamefungwa kupitia ardhi ya mahali walipofanya nini, walipozaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani ukiona mtu anaharibikiwa maisha, Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiona mtu anaharibikiwa nini?
Maisha.
Maisha, maana kwamba huwa wanabeba nyayo zake, ndipo waweze kukuharibu. Wanapopandia mtu mauti, lazima wabebe nyayo zake, maana nyayo ndiyo asili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ardhi ina macho na inaona. Ardhi ina masikio na inasikia. Ardhi ina kinywa. Utaona kwa Kora na Musa, ardhi ikafumbua, Biblia inasema ardhi ikafumbua kinywa, ikawameza afu ikafunika. Kumbe ardhi ina kinywa, ardhi inasema, ardhi inaongea. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ardhi hii inatunza kumbukumbu. Kumbukumbu zako zimetunzwa kwenye ardhi, maana kila kitu unachokiona duniani kinatokana na ardhi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nisomee Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 hadi 11. Ardhi ina kinywa, yani ina masikio, inasikia, inaongea, inasema. Haleluya.
Amen. Mwanzo sura ya 4.
Mstari wa 10 hadi 11.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Unaona kwamba sauti ya damu ndugu yako inafanya nini? Inanilia kwenye nini?
Kutoka kwenye ardhi.
Kumbe ardhi, ona, ardhi inatoa sauti. Ikatoa sauti inalia ile ardhi. Ehe.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake.
Kumbe ardhi ina kinywa, ikafumbua kinywa. Umeona ardhi ina kinywa. Ardhi inaongea. Ardhi inaongea. Ardhi ina kinywa. Ndio maana mtu akifungiwa kwao, mfano kwao labda ni Mwanza, akisema nakimbia kutoka Mwanza ninakwenda Ulaya, akifika Ulaya ardhi zinawasiliana. Kumbukumbu yako zinasoma hadi kule.
Ardhi ni moja, dunia nzima
Ardhi ni Mungu alibariki, inasoma.
moja.
Kwa hiyo utaona nimekimbia nini tatizo, ukifika kule tatizo linaongezeka. Kwa nini? Taarifa imeshapelekwa kwamba huyo mtu kwenye ardhi hii hataki kufanya hiki na hiki. Ardhi inafikiria. Kwa ardhi ina kazi kubwa sana sana.
Amina.
Nimalizia ndio. Ardhi ikafungua kinywa, imefungua kinywa
Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako,
kwa mkono ndio.
Niendelee 12.
12.
12 niendelee.
Ndiyo.
Utakapoilima ardhi
Utakapolima ardhi,
haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
ndiyo. Unaona ardhi inapewa maagizo, yani ardhi inapewa maagizo na Mungu. Na hata wachawi wanapofunga mtu, ona, wanaipa ardhi maagizo kama inavyo, yani ardhi inapewa maagizo, ardhi inapewa maagizo na inasikia. Ikiambiwa hakikisha huyu mtu asifanye hivi, ardhi inafanya nini?
Inasikia.
Inasikia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni namna gani? Ni namna gani ardhi? Ni namna gani uwa ardhi inatumia kufunga mtu? Namna gani? Maana kuna namna. Haifungi tu mtu ovyo ovyo.
Sawa.
Kuna namna. Namna ya kwanza,
Sawa.
ardhi inaweza kukufunga isiweze kuzaa kwa ajili yako. Yaani ardhi, unaona hii ardhi? Wachawi, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wachawi wanapokuwa wanafunga mtu, labda wanataka wewe usiweze kumiliki ama kufanya chochote. Wakishachukua nyayo zako za miguu, huwa wanachukua vijiti, wanatengeneza umbo la mtu. Wengine wanatumia udongo mfinyanzi, wanaumba umbo la mtu, wamebeba na fedha yako. Maana Biblia inasema mikono ni fedha. Ndio maana watawinda kama ni uchumi kufunga, lazima wabebe fedha kwenye mkono wako, lakini miguu ni umiliki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakishabeba wanafanya nini? Wanachokifanya, wanakwenda wanaweka kama ni kwenye sanda. Haleluya.
Amina.
Alafu wanaiambia ardhi kwamba ardhi, kwenye ardhi hii watu fulani, wanasema fulani wewe, wanasemaga jina la asili. Wanapofunga mtu ama wanaporoga mtu kwenye ardhi, lazima cha kwanza mchawi ajue asili ya jina lako.
Bravo.
Ardhi inaambiwa hakikisha fulani huyu kwenye ardhi hii, ardhi usimzalie chochote, atakacholima kisizae, afuge mifugo isiwe. Ardhi ona inaandika kumbukumbu. Kama mnaelewa vizuri, hebu angalia shida ambayo uliyokuwa nayo kwenu kijijini, leo uko mjini, kwa nini inaendelea? Na ulisema umekimbia, umekuja mjini, kwa nini inaendelea? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Soma hiyo Mwanzo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12, kwamba ardhi inaweza kukufunga isiweze kukuzalia kuzaa kwa ajili yako.
Mstari
Mwanzo sura ya 4, namna gani inatumika hiyo ardhi? Inaweza kufungia kwenye ardhi isiweze kuzaa kwa ajili yako.
hii ndio tumetoka kusoma muda si mrefu.
Hiyo soma, ndio na hapo soma Mwanzo 4:11 hadi 12.
Ngapi? Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Unaona hii ardhi wanaitamkia na wachawi huko wanaitamkia hivyo hivyo kwamba fulani amelaaniwa kwenye ardhi hii, hatafanikiwa.
Sawa.
Hii ardhi haitamzaa. Ndio maana ona utakuwa unalima mashamba lakini huwezi kuvuna. Kwa nini? Ardhi ishaambiwa isitoe mazao kwa ajili yako. Utasema ngoja nizae, ngoja nikafuge. Utafuga kuku hawezi kuzaa, wanakufa. Mifugo inakufa, yani kila kitu, yani kila kitu. Ona hata kazi ni kazi na maana hata kwenye maana ardhi ndio kusababisha ufanye kazi. Usikuzalie, maana hata kazi hauwezi kufanya. Utafanya kazi unaisha njiani. Utapata mshahara unaisha njiani. Maana haitakuzalia. Ardhi imeshaambiwa huyu mtu usimzalie chochote. Iwe ni uzao, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, ardhi inashika. Kwa hiyo utakuwa unaona wewe ni mtu bwana sio sana.
Amina.
Unataka kuona kuna mtu rafiki yangu anafanya kazi, anapokea fedha nyingi sana, lakini anapata fedha kufika kesho kutomwambia hela, ana hela na pombe hanywi, ana mke huyu, lakini hamna kila kitu.
Mmoja.
Ardhi ishaambiwa huyu mtu hata anafanya kazi usimzalie. Kwa atakuwa anafanya anapata tu ya kula. Ardhi haiwezi kumzalia chochote. Haiwezi kumzalia chochote kwenye maisha yake. Atakuwa ni mtu ambaye ana watoto, haitamzalia uzao ulio mzuri.
Ana watoto, watoto hawaeleweki. Ardhi shamba usimzalie chochote kwenye ardhi kisaliwe, maana kwamba vyako ni vya kufa. Utasema ngoja nianzie biashara hii, itakufa. Ngoja niende kwenye kulima, kutakufa. Ngoja nifanye, unasema ngoja nihame nitoke kwetu labda ni Sirari au kwetu labda ni Dodoma, ngoja nikimbie labda nchi ya nje. Ukifika ni yale yale. Kwa nini? Ardhi imeambiwa usimzalie. Ardhi imeambiwa usimzalie chochote kwenye ardhi hii, atakuwa mtoro. Hata yani huyu mtu hatapata chochote.
Ndio.
Kwa ardhi inakuwa imetunza kwa staili hiyo. Haleluya sana.
Amen.
Haleluya. Ardhi inatunza. Ndio maana wale watu ambao unaona watu wengi mambo yanapofanya na kufa kwamba ardhi ilishaganiwa, huyo mtu hasiweze, isimzalie ardhi. Maana ya pili, mbili, ardhi inaweza kutamkiwa usipate makao. Wanaitumia ardhi wachawi, hii ardhi wanaitumia kuitamkia usipate makao. Maana kwamba iko hivi, mchawi anapokuroga wewe, haleluya, anapokufunga huwa anakuweka ni kwenye ardhi.
Amen.
Pawe ni makaburini, atachimba kwenye ardhi akuweke. Pawe ni njia panda, ni kwenye ardhi. Pawe ni kwenye mti mkubwa, atachimba chini ya ule mti akuweke. Hakuweki kwenye, hawezi kukutupa hewani, lazima akuweke kwenye nini?
Ardhi.
Kwenye ardhi. Na ardhi inatoa kumbukumbu ya kwako. Mbona umewekwa kwenye ardhi, umewekwa kwenye ardhi. Nisomee Mwanzo sura ya 4 mstari wa 14.
Mwanzo sura ya 4.
Mstari wa 10, mstari wa 14 wenyewe.
Tazama,
Tazama,
umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
umenifukuza katika uso wa ardhi,
nitasitirika mbali na uso wako,
nitastirika mbali na uso wako,
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Ndiyo. Haleluya. Bwana siwe sana.
Amen.
Bwana siwe.
Amen.
Ndio maana ardhi hii, Bwana siwe, unajua kuna watu wenyewe watu wa kuhamahama.
Wapo.
Yaani kwamba kama leo anakaa mtaa huu anaishi miezi mingapi? Mitatu. Kesho ametoka Kishiri yuko Busweru. Yaani yeye kama ni mkoa, yani mtu wa kutembea, maana kwamba ardhi ishamwaganiwa, huyu mtu asipate makao. Ndio wale watu ambao kazi yao ni kuhamahama, na wale wanawekwa njia panda, wanazikwa njia panda, kwamba kama njia hii inavyotembeza watu hawa, huyu mtu atembee kama njia, apitishe tu kama nini. Kwa hiyo ni mtu wa kuhama, leo uko Mwanza, kesho uko Dar es Salaam. Yaani wewe ni mtu wa kute au na mahali pa kukaa. Ukifika hapo unasema hapa panifai, naondoka. Na unaondoka, maana kwamba ardhi inaweza kuagania usipate makao, ukawa ni mtu wa kuhama hama. Inaweza ikawa ni mtu umejenga nyumba alafu usikae nyumba yako. Yaani nyumba hutaki, unaenda kupanga na nyumba unayo. Inaweza kutokea mtu akaimo, unaacha nyumba kwako unaenda kupanga.
Ipo.
Maana kwamba waacha kuagania usipate makao mahali hapo. Na ardhi imetunza, kwa unajenga nyumba, mimi jamani hapa sitaki, ngoja nenda kupanga Busweru. Yaani nyumba, una nyumba yako umejenga, ina vioo, ina geti, ina kila kitu, huwezi kukaa ndani mwake.
Unaweka wapangaji au mtu akuangalizie.
Niangalizie nyumba unaenda kupanga. Maana kwamba ardhi ilishaganiwa.
Yeah.
Soma na Isaya 13 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Isaya
Isaya
sura 13 mstari wa 19 hadi 22.
mstari wa 19 hadi 22.
Ndiyo.
Na Babeli,
Na Babeli
huo utukufu wa falme,
wewe utakuwa mfalme, ndiyo.
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kaliwa, ndiyo.
Hautakaliwa na watu tena kabisa.
Ndio maana ona mtu anajenga nyumba ya kwake, alafu hiyo nyumba haikalii. Nyumba ni ya kwake, lakini hakai ndani ya nyumba yake kwa fedha zake, lakini hakikali.
Yake.
Ndio, tuendelee.
Wala watu hawatakaa ndani yake
Wala watu hawatakaa ndani yake.
tangu kizazi hata kizazi.
Ndio Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hujawahi kuona kizazi kingine, yani kuna vizazi ambavyo kizazi, ukoo au familia ambayo ona watu wale kuanzia babu hana makao, watoto wamezaliwa ni kutembea, wajukuu, yani familia nzima hawawarisha ardhi, ishaambiwa hawa watu wasipate makao kwenye ardhi hii, maana ardhi inajumuisha ene udongo wote wa dunia nzima ni ardhi. Tuendelee.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Ndio. Ndio.
Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani.
Yaani kwamba nyumba yako kwenye ardhi yako, nyumba yako uliyoijenga itakariwa na hayawani wakari.
Na nyumba zao zitajaa bundi,
Nyumba zao zitajaa bundi,
mbuni watakaa huko,
mbuni watakaa huko
na majini watacheza huko,
na majini yatacheza huko,
na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake,
na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zao,
na mbweha ndani ya majumba ya anasa.
na mbweha ndani ya majumba ya nyasa.
Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka.
Ndio. Haleluya, haleluya, amen, haleluya.
Amen.
Umeona vizuri kwamba kumbe ardhi, ndio maana ukiona mtu amejenga nyumba alafu anakimbia mji wake, anakimbia familia, maana kwamba ardhi shaambiwa huyu mtu asikae kwenye, asiwe na makao kwenye ardhi hii. Huyo mtu ni mtu ambaye anatakuwa na mali asitumie yeye, inatumia kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kwamba yule mtu nakuta amezikwa njia panda. Wachawi wanazika watu kwenye njia panda makaburini. Wanaposikule wanawazika kule ya kwanza kama wanafungaje, wanazikwa makaburi. Makaburini lazima vitu viko vife vyote vinakufa, maana wamepanda roho ya nini? Roho ya mauti kupitia ardhi.
Ndio.
Lakini unapoona unatembea tembea wameweka njia panda. Kutoka ni mtu ambaye pengine umesoma alafu uheshimiki na watu, alafu chochote kile ni mtu kukimbia, yani una familia yako alafu ukai kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi inaweza kufunga mtu. Cha tatu, ardhi inaweza ikaapizwa ikasimama kinyume na maisha yako. Yaani ardhi inaapishwa isimame kinyume na maisha yako.
Yeah. Inaamrishwa.
Inaambiwa hakikisha huyu mtu au ndio maana kuna wengine baba wana watoto halafu wenyewe ni kilio wanalia, kiasi ni kilio, machozi yanatiririka. Wana watoto afu wanalia, wana kazi wanalia, wanawake wanalia. Soma kitabu cha Yeremia, Yeremia 22 mstari wa 28 hadi 30.
Yeremia 22
22
mstari wa 8.
mstari wa 28 hadi 30.
Okay, 28 mpaka 30.
Ndiyo.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Anasema, je, mtu Konia ni chombo kilichodharaulika na kuvunjika?
Ni chombo kisichopendeza?
Ni chombo kisichopendeza?
Mbona wametupwa
Mbona wametupwa yeye?
na wazao wake
Unaona, wametupwa yeye na uzao wake.
na kutupwa katika nchi wasioijua?
Ona jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wametupwa kwenye nini?
Nchi wasioijua.
Kwenye nchi, kwenye ardhi wasiyojua. Kwa hiyo washachukuliwa nyayo, washachukua nguo zako, washachukua mate, halafu na fedha, wanakwenda kukuzika kwenye ardhi. Wanatupwa kwenye ardhi wasiyojua wao. Pengine makaburini umeenda kuzikwa, pengine njia panda, pengine kwenye miti umezikwa. Ardhi na kushikia. Tuendelee.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Nchi, nchi, nchi. Ndio.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Sawa. Unaona, ardhi inaambiwa andika kwamba huyu fulani
kwamba hana watoto,
kwamba hana watoto,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Maana hapana mtu katika wazao wake
Wala hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, atakayeketi katika kiti cha nani?
atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Cha enzi ya Daudi. Haleluya.
Amen.
Huyu Yeremia alikuwa ni mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wacheo wanapokufunga, haijalishi una cheo gani, haijalishi una arifa gani, haijalishi una nini, wao wanachokifanya wanapokufunga,
Kufunga
ardhi imeambiwa nini? Ona, huyu ni mfalme anafungwa, anaambiwa. Yaani ndio kwa mtu mwingine, baba ana watoto, watumishi wa Mungu ana nini?
watoto.
Mtu ana watoto, lakini watoto walionao hakuna mtoto anayejua huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Kwamba yani ardhi yani hana nini? Hana watoto.
Yeah.
Na ardhi inaandika ni mtu akulia na watoto nao
Yaani kibinadamu atakuwa na watoto ila hawatamjali.
hawatamjali, hawatamfanyia chochote kile, na atakuwa nao watoto pambo. Watoto hao watoto ni hao, lakini hao ulimwengu wa damu na nyama ni watoto. Ulimwengu wa giza hana watoto. Maana kwamba hawana msaada kwake, hawatamhudumia kwake. Ardhi ya nia mtu huyu hatafanikiwa kwenye maisha yake yote. Ndio yule mtu ambaye kila jambo likifanyika lazima life, kila jambo. Aseme ngo ni yani la kufa, aseme ngo ni hame ni ana, yani kila kitu hadi hatafanikiwa kwenye ardhi. Na anasema hakuna mtoto wake hata huyu atakayetawala tena.
Mmoja
Ndio maana zile familia zingine toka enza mababu mpaka leo wako vile, kizazi hadi kiko vile.
vile kizazi vile.
Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ardhi ina kazi kubwa. Ardhi inawekewa mpaka mazuio, inakuzuilia. Bwana asifiwe, usiweze kufanya chochote.
Amen.
Ndio maana watu wengine wanaweza kwenye ardhi, unafika sehemu unakuta wamejenga misingi tu, imesha ni misingi, kama ni maboma kwenye familia, kuna maboma tu, yamesha maboma kwenye renta, yameachiwa hapo. Mwingi amefunga madirisha, majani yameshaota. Ana akisha mwingine amenunua kiwanja, akishaweka tu msingi, aonekani jumla.
Kaishia hapo
Na ameshaishi hapo. Ardhi ishasemeza huyu mtu asifanikiwe maisha yake na utafanikiwa.
yote.
Ardhi imetunza kumbukumbu zako. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hali inapokufunga haijalishi kuwa wewe una cheo gani, wewe ni nani, unafanya nini. Ardhi yenyewe inaweka kumbukumbu. Haleluya.
Amen, amen.
Soma kitabu cha mwisho, baada ya hapo tuende kuomba na watu ni wache wapumzike. Malaki sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 3. Malaki sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 3.
Malaki sura ya kwanza
Mstari wa 3 na wa 4.
mstari wa 3 na wa 4.
Ndiyo.
Bali Esau
Bali Esau.
nimemchukua na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ijapokuwa Edomu asema, tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana atawaghadhabikia milele.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ardhi nini?
Ardhi.
Ardhi inaweza kufunga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ardhi kwenda kufunga inatokana na ile laana ya ardhi, ya zile damu ambazo zinamwagwa kwenye ardhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu, wa somo letu la ardhi. Kwa unapokuwa unaomba ujue kwako kuna nini.
Sawa.
Uangalie kwako ni kitu gani ambacho hakiendi. Unakwenda, hebu ujize mfano, umehama kutoka mahali kwenda mahali kwingine, kwa nini umefika ile hali inaendelea? Maana kwamba ardhi imeaganiwa kwako. Kwa ni kuiambia ardhi iachie vyote ambavyo vilikuwa vimeweza, vyote fanya nini? Iachie vyote. Na Mungu awabariki.
Amina.
Kwa namba za simu kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya maswali na majibu ni 0684 81 92 81. Naitwa Mchungaji James Silo.
Niko Bukaga Kishiri, nachunga ushirika wa Seki chini ya mchungaji askofu wangu mkuu Daniel Moses Kolola. Kwa hiyo yoyote mwenye uhitaji wa kuombewa, nchi yoyote, bara lolote, mkoa wowote, piga simu utaombewa. Hiyo ndio natumia WhatsApp. Hiyo ndio natumia WhatsApp. Muda wangu ukipata utanipata. Haleluya.
Amen.
Na hapa tulipo ni kanisani, eneo ambapo nimesimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu anayemtumikia. Tuko na ujenzi mahali hapa kwa ajili ya kuweka sakafu, kwa ajili ya kutafuta vyombo, kupata viti vya kukaria mahali hapa na kutafuta eneo kumalizia mahali hapa tuliposalia kuna makavelo. Kwa hiyo utakapoguswa mtu wa Mungu kwa mchango wako kuijenga madhabahu hii ya makimbilio mahali hapa, unaruhusiwa kuchangia, na namba yangu ambayo natumia kwa ajili ya kwa sababu ya mchango wa kwa Bwana, natumia namba yangu ya Voda ni 07 53 63 30 05. Hii ndio natumia kwa sababu ya kukusanya, kwa sababu mambo ya kujenga madhabahu ya Bwana. Na Mungu wa mbinguni hawabariki, na Mungu wa mbinguni hawatunze katika jina la Yesu, amen.